Si ndio nilikuwa nakwambia kuna wenye wanaenda kanisani juu ya mwingine.
Yes.
Ati nisipoenda uendi.
Unaenda
Au hujaiona watu kaa hao?
Mimi watu kama wao sijaiwaona.
Eh, wako.
Ndo nasikia na wewe sasa.
Eh, ati anatuma mtoto mahali, enda angalia jirani, huyo jirani ameenda kanisa. Yaani huyo ni Mungu wako ama?
Inamaanisha hujaokoka.
Haujaokoka.
Ah ah, hujaokoka.
Ama unafika mahali pale kanisani unaanza kusema ati pasta hajavaa leo vizuri. Ati hata hiyo kiatu mimi ndio nilimnunulia.
Lakini kuna tabia ingine ya watu naijua.
Naam.
As in unaona watu wanaenda kanisani, wengine wanaenda kuangalia watu vile wamevaa.
Yes. Ndio hiyo sasa. Hello Sema FM.
Hello, Sema FM.
Sauti ya vijana. Hello.
Hello, Sema FM.
Sauti ya vijana, karibu ndani ya Sema FM.
Unaongea na Leila Milima kutoka Mhanani.
Karibu sana Leila.
Nashiriki baadhi tena lakini leo sijafanikiwa kuenda.
Naam. Okay, ingiza watu wawili watatu kwenye kipindi.
Na dadangu Jesse, Bonga na bwanangu Richard Miema.
Naam. Thanks. Thank you. Ndio ati tabia gani hiyo Mwende ulikuwa unatuambia?
Tabia yenye nasema ni ile unapata mtu anaenda kanisani kuangalia watu wamevaa aje.
Naam. Naam. Naam.
Ehe. Unafika, ukifika kazi yako ni kuangalia watu vile walikuwa wamevaa, eti pastor leo alikuwa amevaa aje. Mshirika mgani alikuwa amevaa aje. Ukitoka sasa ushapata kitu ya kuongea.
Eh, ndio hiyo sasa.
Ushapata story ya Jumapili.
Umbea. Ni umbea tu. Hata hiyo nguo ndio amerudia, alivaa la Sunday tena amevaa hii shwari. Umbea.
Mara amevaa nguo mpya.
Jamani. Eh. Hello Sema FM. Sauti ya vijana. Karibu. Naam. Eh. Okay. Ingiza watu wawili watatu kwenye kipindi. Naam. Naam. Asante. Hello Sema FM. Sauti ya vijana. Naam.